Shukuru Mungu kwa ajili ya semina yetu kwa siku yetu ya pili. Wangapi tulikuwepo jana? Mungu awabariki. Wangapi ndio wamekuja leo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwamba tumekuwa na somo zuri linalosema ya kwamba mwanamke, mfahamu mwanamke anayeweza kufuta au kubadili historia mbaya na kuandika historia nzuri katika maisha yake na katika familia yake. Mfahamu mwanamke anayeweza kufuta au kubadili historia mbaya na kuandika historia nzuri katika maisha yake. Kwa faida ya watu ambao hawakuwepo jana, nilisema historia ni elimu maalum inayohusiana na matukio na mambo yaliyopita. Ni elimu maalum inayohusiana na matukio ya mambo yaliyopita, lakini pia ni maarifa ya mambo yaliyopita. Nikasema ya kwamba kila mwanadamu chini ya jua anayo historia. Haleluya.
Amen.
Lakini tu sio kwamba una historia, bali umetoka katika familia ambayo ina historia, au iwe nzuri au iwe mbaya, unayo historia. Na mambo mengi tumekwama kwa sababu tumekamatwa na historia. Nikasema jana ya kwamba historia haiandikwi kama ulivyoshika kalamu na karatasi, bali historia inaandikwa kwa tabia.
Amen.
Tabia yako ulionayo ni kalamu inayoandika historia ya maisha yako. Matendo unayoyatenda ni kalamu inayoandika habari ya historia yako. Maneno unayoyazungumza yanaandika historia ya maisha yako. Ni wewe utaamua uwe na historia nzuri au historia mbaya. Ni wewe mwenye kuamua. Wakati mwingine usiseme ya kwamba watu wananisema vibaya. Hawakusemi vibaya ni kwa sababu wanasoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanasoma historia. Jana niliposimama hapa nilikuwa naandika historia.
Kweli.
Nilipotoka ulikuwa una kitu cha kuzungumza kwa habari ya mtumishi aliyekuwepo hapa jana. Sikukupa kalamu na karatasi kwamba unisome, ila yale niliyokuwa nikiyazungumza yalikuwa ni kalamu yanaandika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukamsema mtumishi Betty kwa siku tu ya jana. Kwa hiyo sekunde yoyote inayopita kwenye maisha yako umeandika historia. Sema amina.
Amen, amen, amen.
Toka asubuhi mpaka sasa umeandika historia. Sasa wewe ndio unajua umeandika historia nzuri au umeandika historia mbaya. Somo langu linasema kwamba mfahamu mwanamke anayeweza kubadilisha historia mbaya na kuandika historia nzuri katika familia yake.
Amen.
Hauwezi ukabadilisha historia ya mwingine kama historia yako ni mbaya. Pepo haliwezi kutoa pepo mwenzie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili uweze kubadilisha historia ya mtu fulani, ubadilishe historia Huo umeokoka. Wakorintho wa pili 5:17 inasema ya kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kale yote yamepita, yamekuwa mapya. Mtu yeyote anayekuwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo ina maana ulipozaliwa mpaka ulipofika siku unataka kumpokea Yesu, uliandika historia.
Amen.
Sasa ile historia baada ya kumpokea Yesu, tunaambiwa ya kwamba umekuwa kiumbe kipya. Na kama umekuwa kiumbe kipya, anasema ya kwamba mambo yote ya nyuma, historia yako yote ya nyuma imefutwa, ile historia mbaya. Mambo yote ya nyuma yamepita, yamekuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu yamekuwa mapya, umekuwa kiumbe kipya.
Yes.
Na huyu kiumbe kipya anaweza sasa kuanza kufuta historia mbaya ambayo iko kwenye familia yake. Sema amina.
Amina, amina, amina.
Tukasoma Petro wa kwanza, kama sijakosea, sura ya pili. Petro wa kwanza sura ya pili. No, sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka wa 19. Ni faida kwa ajili ya wale ambao hawakuwepo jana. Petro wa kwanza 18 mpaka 19. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo aliye asiye na ila, asiye na waa, yani ya Kristo. Anasema na sisi tulikombolewa si kwa fedha wala kwa dhahabu, ili tutoke katika matendo mabaya, mwenendo mbaya tuliourithi kutoka kwa baba zetu. Kwa hiyo ziko historia ambazo tuko nazo ambazo tunarithishwa kutoka kwa baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hivi vitu vibaya ambavyo tumevirithi, tunaambiwa ya kwamba tulikombolewa kwa damu ya mwana kondoo ambayo ni damu ya Yesu. Kwa hiyo damu ya Yesu ndio inayoweza kufuta historia mbaya kwenye maisha ya mtu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay, nikishafutwa na hii damu ya Yesu kutoka katika historia mbaya na mwenendo mbaya ambao niliurithi kutoka kwa baba, nimekuwa sasa kiumbe kipya. Na kama nimekuwa kiumbe kipya, macho yangu yanakuwa na nuru, naweza kuona sasa ubaya wa historia ya mahali ambapo nimetokea au mahali ambapo ninaelekea, na nitajua ni kitu gani kitakachoweza kunisaidia kuifuta historia mbaya. Kama damu ya Yesu ilifuta historia mbaya ya kwangu, damu hiyo hiyo itafuta historia mbaya kwenye familia yako.
Amen.
Kwa hiyo immediately unakuwa na haki ya kuitumia damu ya Yesu. Nikatoa mfano hapa jana nikasema damu ya Yesu ni kifutio cha kufutia mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kifutio cha kufutia mabaya, damu ya Yesu. Hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikafuta historia mbaya. Maneno yako hayawezi kufuta historia mbaya. Utajiri wako hauwezi kufuta historia mbaya. Kinachoweza kufuta historia mbaya ni damu ya Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema sasa, ili uweze kufuta hii historia ni lazima uwe na uelewa, uwe na ufahamu, ni lazima uwe na maarifa. Tumeishi jinsi tulivyo, tumefungwa kwenye historia na haujajua ya kwamba umefungwa kwenye historia. Kwa hiyo kuna mambo mengine yanakuwa magumu sana, na kuna familia nyingine unakuta watoto wa kike huwaga hawaolewi.
Toka huko kwenye historia ya kwenu yamkini ilikuwa nzuri sana, mmeokoka, wazazi wameokoka, zilishafutwa historia mbaya. Unaenda unaingia kwenye familia ambayo ina historia ya kutokufanikiwa kwa watoto wa kiume, na huyo ndio mume wako. Naongea vitu vya muhimu sana kwenye maisha ya kila siku tunayoishi. Yuko mtu mmoja anaitwa Gehazi kwenye Biblia. Utampata kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 20 mpaka 27. Sitafungua Biblia kusoma. Gehazi alikuwa ni msaidizi wa Elisha au mtendakazi pamoja na Elisha. Ikatokea ya kwamba mfalme Naamani alikuwa anaumwa ukoma, na sasa amekwenda kutibiwa kwa Elisha. Alipofika kule, huyo mfalme ugonjwa ule ulimsumbua kwa miaka mingi kweli, kwa miaka mingi sana. Alafu akawepo mtoto mwanamke mjakazi mfungwa. Nikisema mwanamke huwa anabadilisha historia, huwa anamaanisha huyu mtoto aliyechukuliwa mateka, yeye ndio aliyesababisha kuifuta historia mbaya ya ugonjwa wa mfalme Naamani kwa kumwelekeza kwenda kwa Elisha. Akasema, mfalme, ni juu ya nini? Kama una shida, huko nilikotoka kwa bibi yangu huwa wanaponya. Lile taifa la Israeli kule huwa wanaponya watu. Kwa hiyo mfalme baada ya kusikia hivyo akasema ngoja niende. Akapanda magari yake farasi na jeshi lake, wapambe tunaita. Akaenda mpaka Israeli, akaenda mpaka kwa mfalme wa lile taifa. Mfalme akatetemeka, akasema, sisi kwani sisi tumekuwa Mungu tuweze kuponya watu? Bila kujua yuko nabii aitwaye Elisha.
Amen.
Elisha aliposikia zile habari akasema, mwambieni mfalme wangu asisumbuke, muiteni huyu anayeumwa. Akaenda akamwambia, bwana mkubwa, sikuwekei mkono, sina panado, ila yako maji, nenda kajichovye mara 7 kwenye mto Yordani. Ukienda kujichovya mara 7 ukoma wako utaisha. Sasa mambo ya status, watu wa Mungu, status ni mfalme, nikajichovye mto Jordan, mto wao mchafu, sio misafi kama ya kwetu. Watumishi wake wakamwambia, bwana, kwani shida ni nini? Unadhurika nini? Kuna watu wanapenda status kuliko unavyodhani.
Ndio.
Kuna watu wakipanda tu cheo kidogo ni shida, watu hawanywi maji. Nini? Mimi mbunge, mimi waziri, mimi askofu. Hataki Maana acha hizo bosi. Una uweni bosi, lakini bado una ukoma. Kama bado una cheo, lakini bado una mapungufu wewe. Una madhaifu ya kwako mengi tu, mengi. Usinyoshe watu vidole kwa sababu ya cheo ulicho nacho. Wao wamenyamaza, wanatunza heshima yako, lakini unayo mapungufu. Wakasema bosi, uwe mpole, nenda kaoge, ukoma tayari unao. Ni kweli wewe ni jemadari wa vita, lakini nenda kaoge mto Yordani. Asante Yesu. Akaenda akaoga, akapona.
Amen.
Tunaambiwa ya kwamba alipotoka ile mara ya saba alitoka na ngozi kama ya mtoto, ngozi nyororo.
Hallelujah.
Pata picha, angegoma kwenda kuoga kwenye ule mto kwa ajili ya status ya kwake.
Mchana mbele ya mshahara.
Oh yes, angepishana na gari ya mshahara.
Ndio.
Alipotoka mfalme akasema, hapana, kwa hili nililofanyiwa lazima nitoe zawadi, lazima nitoe sadaka.
Amen.
Akaenda kwa Elisha na vitu vingi, akasema nimekuja kushukuru. Na ndio kawaida ya mtu yeyote aliye muungwana, ukitendewa lazima urudi kushukuru.
Amen. Amen. Kabisa kabisa.
Elisha akakataa kupokea zile sadaka, zile zawadi, akasema nenda tu kwa amani bwana wangu. Kwa hiyo mfalme akaondoka. Msaidizi wa Elisha macho yamemtoka kodo juu ya zile mali na sadaka.
Inakuwaje?
Yaani kwamba ni kivipi yani? Yaani wewe unahudumia mtu alafu unakataa sadaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Moyo ulimlipuka. Watu wamekuwa wakipenda sana fedha kuliko kumtii Mungu. Ni maisha ambayo tunaishi hata saa hii. Watu wanapenda sana fedha kuliko kumpenda Mungu. Miaka ya leo watu wanakula mpaka sadaka. Sijui kwenu huku Tabora, sisi huko tulikotoka watu wanakula sadaka. Yaani yeye sio mchungaji, mchungaji wa madhabahuni anakula madhabahuni. Lakini kuna watu wanajua kabisa ya kwamba hii ni sadaka inayotakiwa kuelekea madhabahuni, anatia ndani. Subiri ukoma nakuja. Kwa hiyo akamfuata kwa siri mfalme Naamani. Elisha amekaa anaendelea na mambo yake, hajui chochote. Gehazi ize kamkimbilia. Mfalme anauliza, je, ni amani? Anasema ni amani. Bwana wangu amenituma. Some sana hiyo mfalme. Ana shida, anahitaji umsaidie. Akasema wala hamna tatizo. Haya masadaka haya niliyokuwa nimeyaleta, chukua nenda kampeleke. Bila kujua ya kwamba alikuwa akinunua ukoma. Akachukua akarudi tena kinyemela kwa bosi wake. Bosi wake anamuuliza, Gehazi ulikuwa wapi? Anasema nilikuwa tu huko nje na punga punga tu upepo, nilikuwa kwenye miti hapa ya Tabora hapo juu tu kwenye mishemishe, nilikuwa tu kwenye mishemishe. Elisha anamwambia, je, moyo wangu haukwenda na wewe nikakuona ukichukua pesa ambazo mimi Atalia. Amebaki ametoa macho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Gehazi ametoa macho. Hana la kujibu kwa sababu bosi wake ameshaona kila kitu kilichofanyika. Elisha akamwambia, kwa sababu hukunisikia, ukoma uliopata Naamani utakuwa juu yako na uzao wako wote. Sasa ulikuwa unaomba Mungu akupe mume, ulikuwa unaomba Mungu akupe mume. Mungu kajibu maombi, mali imetolewa, shela tumenunua, pilau imepikwa. Haleluya. Vigelegele tumevipiga. Sasa shughuli inaanzia kwa mwanamke muolewaji. Kaenda kuolewa na mwanaume aliyetapeli pesa, ambaye ametamkiwa laana ya kuumwa ukoma yeye na uzao wake. Tena wamesema hata milele, hata milele. Ndio umeenda kuolewa na mwanaume huyu, unafanyaje? Na hauna uelewa ndani, hauna haya maarifa ambayo tunayazungumza saa hii. Nawaambia wanawake wenzangu, wanawake wengi tumekwama, wanawake wengi tumetegwa kutokana na historia mbaya zilizopo kwenye ukoo tulioolewa. Unaomba unakuta ni kitu limesimama hapo kama mlima, kwa sababu hauna maarifa. Sio kila kitu unahitaji kuomba. Sema amen. Sio kila kitu unahitaji kuomba. Viko vitu vingine unahitaji tu kutamka. Lakini utatamkaje kama hakunayo maarifa? Kwa hiyo unapoingia ndani ya familia ile uliyoolewa, yaani natamani kama ningekuwa na mabinti hapa. Haleluya. Kabla haujaingia kwenye ile familia, anza kufuatilia ule ukoo. Ishu sio kwamba usiolewe naye, jipange sawa sawa. Yaani kwamba ninaingia kwa mwanaume huyu, ninaijua A yake mpaka Z. Kwa hiyo ninakwenda mahali pale kama mwanamke, ninaingia kwenye mapambano.
Imembidi alipe gharama kwa sababu kweli kaingia kwenye familia ya wala watu. Unajua nikisema wala watu hamnielewi, eh? Yaani ameingia kwenye familia ya miungu. Unajua ukiingia kwenye familia ambayo ina miungu ya kigeni, wao ni lazima kumwaga damu kila mwaka, eh? Na hawachukui damu za mbali. Ni watoto wako, aidha awe mkubwa au awe mdogo. Kwa hiyo unakuta ni familia ambayo mara unakuta mimba zimeharibika, watoto wanakuwa mataila, watoto wanakufa bila kueleweka. Sasa siku ya siku akaota ndoto, mtu anakuja anamwambia lile lidudu linalokulaga watu safari linakuja kwako. Sasa hii ni zamu yako ya kula nani? Mtoto. Anasema niliamka, jasho linanitoka la hatari. Asante Roho Mtakatifu, huyu mtu ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Na hiki kitu ninapokusimulia, ameshakaa kwenye ndoa sasa ni mwaka wa 20. Sijui kama mnanielewa wanawake wenzangu.
Amina, amina, amina.
Mwaka wa 20, dudu la watu ndani ya ukoo aliolewa sasa linagonga hodi mlangoni Mbaya sana. Naongea hizi habari na mwanamke anayeingia leba anazaa watoto. Pata picha, wewe umezaa mtoto wa kike, umemtunza vizuri, umemlea vizuri, umemfundisha, umempa maarifa yote, anaenda kuolewa na Gehazi, anazaa watoto ukoma, mtoto wa kwanza ukoma, mtoto wa pili ukoma, mtoto wa tatu ukoma. Ameingia hapo hata hajui maskini. Tunataka Mungu atusaidie kuwa na ufahamu sahihi. Niliongea jana, mwingine anaingia kwenye familia ambayo ni wazinzi, zipo haifungi kabisa, yaani zipo baba haifungi kabisa. Tunacheka kama mazuri, lakini ni mateso. Yaani hata wewe unaona ni namna gani umepita kwenye mateso, lakini tu kwa sababu ulikuwa hujaijua hiyo historia ya hiyo familia. Mwanaume wakati mwingine anatoka huko anakuja na kuomba msamaha. Mke wangu, sio kwamba napenda, najitahidi sana, lakini najikuta nimeanguka huko. Na kwa sababu huna hekima, utaanza kumtukana, utaanza kumzodoa, utaanza kumchukia. Tusiwachukie hawa wababa. Amekamatwa na historia ya ukoo wa kwao walikotoka. Nilisema juzi, babu ameoa wanawake 10. Baba ameoa wanawake 3. Wewe unaingia hapo unaponea wapi? Unatokea mlango upi? Na kama unaingia ndio hauna ufahamu. Nataka lazima tuwe na ufahamu kwanza. Na ndio maana ni nzuri sana kujifunza wanawake. Nilisema jana ya kwamba mwanamke ndiyo mwalimu anayetakiwa kufundisha. Huwezi ukawa mwalimu kama na wewe hujifunzi. Zinapotokea semina kama hizi, kimbilieni. Kimbilieni wa mama, kimbilieni. Mungu ametuamini sana. Na sasa mapambano yetu sisi ni juu ya Lucifer mwenyewe, ni juu ya shetani mwenyewe. Ndio maana mapambano ya mwanamke ni makali kuliko kitu chochote unachokijua. Mwanamke anapambana usiku na mchana. Vita ya mwanamke sio vita ya kitoto, kwa sababu hapambani na mtu physical, anapambana na falme na mamlaka.
Hallelujah.
Usifikiri shetani atakupetipeti wakati alisikia ukipewa nguvu ya kumpanda kichwa. Alikuwa anasikia kwenye bustani ya Edeni wakati adhabu inatolewa, anaambiwa wewe nyoka utatembea kwa tumbo na mavumbi utakula. Mwanaume anapewa adhabu ndogo sana, anamwambia ya kwamba ardhi itakutolea chakula, utakula kwa jasho. Kwa hiyo mwanaume akarudishwa kupambana na udongo. Mwanamke anaambiwa ya kwamba wewe nitaweka uadui. Roho Mtakatifu tusaidie. Mwanamke aliwekewa uadui. Mwanamke alitangaziwa vita. Maisha ya mwanamke sio ya kurelax. Maisha ya mwanamke ni vita, ni mapambano. Ndio Niliongea jana ya kwamba unapokuwa mwanamke unakuwa mwanamke, lakini kunakuwa mwanamke mke. Mwanamke mke, yaani wewe ni mwanamke ila ni mke wa Samson Zanny. Wakati Mungu Yesu, ninapotoka kwa wazazi wangu nilikuwa nikiitwa Betty Simon Mbiokio. Nilipotoka kanisani nikabadilika nikaitwa Betty Samson Zanny. Nimeiacha historia ya huko, ninaingia historia ya kina Zanny. Usifanye mchezo kuingia ndani ya familia ukalibeba jina la hiyo familia alafu ukakaa kizembe. Oh Mungu wangu. Sijui kama naongea na wanawake wanaonielewa mahali hapa. Unakuwa tayari umeshaingia mahali ambapo mwanaume uliyembeba kitabu chake kilizikwa chini ya mti, alafu yule bibi yake akasema kama ninavyozika hiki kitabu cha Samson ndivyo ninavyozika uzao wake wote, hawatakuja kuwa na mafanikio, hawatakuja kuwa na amani ndani ya nyumba zao. Unaingia hapo bila kujua ya kwamba kitovu cha mume wangu kiko chini ya mti na kimeisha tamkiwa maneno ambayo yatakuletea shida kwenye ndoa kama hujaelewa mpaka unaingia kaburini. Kuna watu toka wameingia kwenye ndoa hawana raha, hawana amani, na ndio wanasema ya kwamba ndoa nini? Ndoa. Wengine wanakuambia mtoto usililie kuolewa. No, oleweni mabinti zangu, ndoa nzuri. Ndoa nzuri, ndoa tamu. Olewa. Lakini nenda kwenye ndoa ukiwa na ufahamu ya kwamba ninaenda kuangusha ngome, ninaenda kufuta historia, ninaenda kuondoa laana, kwa sababu ndani yako unao mvutio wa damu ya Yesu.
Amen.
I say, mwanamke ni jembe.
Amina kubwa.
Yaani jivune, jidai. Wewe ni jembe la kukwatua mahali paliposhindikana. Akiingia mwanamke mwenye ufahamu sahihi, eneo lenye mwamba linatoa maji, kwa sababu huyu mwanamke analo neno la kutoa maji katikati ya mwamba. Nimewaambia jana, hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Yes.
Chukua mkate, tumbukiza ndani ya chai, unalainika. Hebu nianze pointi niliyokuwa nataka kuanza nayo leo. Ilikuwa tu ni utangulizi wa jana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimesema ya kwamba historia mbaya inaweza kufutwa na mwanamke ambaye amekaa kwenye nafasi yake, ameketi kwenye nafasi yake. Historia mbaya inaweza kufutwa na mwanamke ambaye yuko kwenye nafasi yake wala hajaingilia site au position ya mtu mwingine. Sema amina. Ulishawahi kujiuliza kwa nini mimi nilizaliwa mwanamke? Ulishawahi kujiuliza kwamba kwa nini mimi nilipewa jinsia ya kike sio ya kiume? Ulishawahi kujiuliza?
Kujua ya kwamba kwa nini Mungu alikuamini kukuleta duniani kama mwanamke. Sasa hivi vitu ndio maana nasema tu tunajifunza. Unaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18, Mwanzo 2:18, wakati mwanamke analetwa duniani, kuna maneno pale yanasema ya kwamba nitakufanyia nani? Nani? Wakufanyaje? Jipigie makofi. Wangapi wameolewa? Asilimia kubwa watu wameolewa. Na kutangazia kwamba uliletwa hapa duniani kuwa msaidizi wa huyo mwanaume tu, sio kuwa msaidizi wa kufanana naye. Okay. Kwa sababu ni wa kufanana naye, ina maana ya kwamba yale mapungufu alionayo, udhaifu alionao, jamani, wa kufanana, wa kufanana. Sasa mnaweza mkanielewa jana nilivyosema hivi, ni mwiko kupeleka matatizo yako ya ndoa kwa wachungaji. Unafunua malinda yako mwenyewe, unafikiri unafunua ya mume wako, unayafunua malinda yako, unafunua utupu wako, kwa sababu ulipelekwa pale kama msaidizi. Kwa hiyo unapopeleka ule udhaifu kwa mchungaji, unasema ya kwamba mimi kama msaidizi nimefeli, kwa sababu yule unafanana naye wewe. Kwa hiyo ulipokuwa unaumbwa duniani, unaletwa duniani, nafasi yako ilikuwa ni usaidizi. Nimesema hivi, mtu anayeweza kufuta historia mbaya lazima awe amekaa kwenye nafasi. Nafasi yako ni usaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama msaidizi, tambua ya kwamba uko na mtu aliyepungukiwa jambo ambalo wewe unalo.
Amen.
Sijui kama mnanielewa wanawake. Ina maana ya kwamba mapungufu yote yaliyoko kwa yule mwanaume, waliangalia wanawake wote duniani, hakuonekana zaidi yako, ya kwamba wewe ndio unaenda kufutu pale kumsaidia kwenye yale mapungufu. Kwa hiyo kuwa mwanamke ni nafasi, alafu hakuna mwanamke aliye kama wewe, hajazaliwa na wala hatakuja kuzaliwa mwanamke aliye kama wewe.
Amen.
Wewe ni mtu maalum sana, wewe ni mtu pekee sana, na kwa sababu umekabidhiwa sasa huyo baba, acha wajakazi watokee. Unalo tamko la kumfukuza huyo mjakazi na mtoto wake. Najisikia fahari kuitwa mwanamke,
Amen.
kwa sababu wako watu wanatusaidiaga eti wanatusaidiaga bila kujua ya kwamba anajiandikia historia mbaya,
Kabisa.
kwa sababu historia inaandikwa na matendo na tabia. Bila kujua anazaa mtoto atakaye kuja kuitwa hivi lile neno limeniambiaje? Mtoto wa mjakazi anaitwaje?
Atakuwa kama mbweha wa porini. Hebu njoo turudi. Yaani nataka nikutoe hofu. Usiogope ogope vitu vidogo vidogo vya kitotototo. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Mwanzo. Ishu ni kujielewa tu. Ishu ni kujitambua. Mwanzo sura ya 21.
Maneno ya Mungu yanasema, Sara akamwona yule mwana wa Hajiri Mmisri ambaye alimzalia Ibrahim anafanya dhihaka. Kwa hiyo akamwambia Ibrahim, mfukuze mjakazi huyu na mwanawe, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka. Mstari wa 11. Na neno hilo lilikuwa baya sana machoni pa Ibrahim kwa ajili ya mwanawe. Mungu akamwambia Ibrahim, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako. Kila akuambialo Sara, sikiza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa. Mstari wa ule wa 13.
Okay, ngoja tumalizie hapo. Nadhani nimepotea mstari, lakini nikirudi nitadadisi na kuperuzi kesho nikuletee. Sara anafukuzaga mjakazi na mtoto wa mjakazi. Usibabaishwe sana na wajakazi kwenye familia yako, kwa sababu unalo tamko, unayo nguvu, unao uwezo wa kumfukuza mjakazi na mwanaye, ila uwe umekaa kwenye nafasi kama mke msaidizi. Vitu vingi sana unavyopambana navyo vinawinda nafasi yako. Utolewe kwenye nafasi ili ushinde kutumia mamlaka. Andika, nafasi inampa mtu mamlaka. Nafasi inampa mtu mamlaka. Kuna mambo ambayo kiongozi anaweza akayasema akiwa yuko kwenye nafasi, ila akitoka hana hiyo mamlaka tena. Mama, niko sawa? Haleluya. Yaani hivi, mkuu wa mkoa wa Tabora anayo mamlaka ndani ya Tabora. Hii ndio nafasi yake, hiki ndicho kiti chake. Sasa ole mkuu wa mkoa atoke Tabora akapeleke amri Dar es Salaam. Sijui kama mnanisikia.
Amen.
Yaani ameacha Tabora nafasi yake, kaenda Dar es Salaam. Huu kwanza tunauitaga ni uchokozi. Unaingilia site ya mtu mwingine. Lakini mbali ya uchokozi kuna kupigwa. Unapohama kwenye site yako na kwenda kuingia kwenye site ya mtu mwingine. Ndio maana nilifundisha nadhani mkoa wa Iringa, nikasema ya kwamba unapoona wajakazi ni wengi kwenye ndoa yako, usipambane na mjakazi kwenda kumuuliza maneno, kalia kiti. Yeye mjakazi atoke huko akufuata, hapo atakujua wewe ni nani.
Amen.
Atoke alipotoka aje anikute kwenye ndoa yangu nimekaa, kwa sababu sio kwamba sijui kwamba kuna mjakazi. Habari ninayo ya kwamba mjakazi yupo, lakini nimetulia kama vile sina sikio la kusikia, nimenyamaza kama vile sina kinywa cha kuzungumza. Kwa sababu gani? Nimefichwa ndani ya Lakini hawezi kwa sababu ni mjakazi. Atakachokifanya ni kukutoa wewe kwenye nafasi. Anapambana akutoa wewe kwenye nafasi. Usitoke kwenye kiti ukamfuata kwake. Mwiko.
Amen. Amen.
Mwiko kumfuata mjakazi. Unajishusha cheo. Kama ana nguvu aje hapa. Alafu atanijua vizuri.
Amen.
Anifuate kwenye saiti yangu. Unapotoka kumfuata mjakazi, wewe ni mchokozi. Umetoka kwenye nafasi, umeenda kwenye nafasi ya mtu mwingine, utapigwa. Na mara nyingi wanawake wa hivi wanatolewaga nundu kweli. Wanajasiwa watu, wanachaniwaga nguo. Wanadhalilishwa. Na mume ni wa kwako. Lakini unadhalilishwa. Kwa nini unadhalilishwa? Umehama kwenye nafasi.
Yeah. Ndio.
Sijui kama naeleweka. Umeondoka kwenye nafasi. Nafasi ulionayo imewekewa ulinzi. Oh, mahali ulipo kuna malaika hapo, maserafi na makerubi wanakulinda usiku na mchana. Haijalishi nje kuna mjakazi 100, tulia tu kwenye nafasi. Hapo ndipo walipo malaika zako, hapo ndipo walipo majibu yako, hapo ndipo yalipo mafanikio yako. Weka tu. Wewe tulia tu hapo.
Amen.
Kazana tu kufuta historia mbaya. Kazana tu kufuta historia mbaya. Tulia. Usiwe na papara.
Amen.
Wanawake wanafuta historia mbaya, hatuna papara. Ni ma silent killer. Hujanielewa. Utakuwa hujanielewa. Yaani sisi ni wauaji wa kimya kimya. Hatupigagi kelele. Sikia, simba jike ni mtu wa mawindo. Simba jike huwa haungurumi anapotafuta mawindo. Anakwenda kimya kimya, pole pole. Mtu anashtukia akishakamatwa nguo. Tulia. Tulia. Kaa kwenye nafasi yako. Hatuna papara. Sisi wanawake ambao tumekalia viti, tuna staha. Tuna heshima zetu Bwana. Ndio maana tulipelekwa kanisani eti. Tuna hadhi zetu. Tuna hadhi zetu. Siku hizi hata watu wanatolewa. Siku hizi hata watu wanatolewa. Wewe ni silent killer. Na wanawake wa huku mnapata shida sana. Sio kwamba tuijui historia ya mkoa wa Tabora. Tunaijua. Na ndio maana Mungu ametupa neema ya kulileta hili somo. Wanawake wa Tabora mna shida sana. Yaani kwenye masuala ya ndoa mnapokonywa wanaume kuliko unavyodhani. Na akishachukuliwa anaenda kuwekwa kwenye chungu. Huna habari. Unaimba tu pambio. Unaimba tu tenzi. Unaimba tu. Yaani wewe huna habari, mwanaume kawekwa kwenye chungu, yaani hafurukuti, hasikii, haamini. Wewe uko tu Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu. Tiwa akili na kuosha hasira. Unawezaje kukaa ukatulia wakati watoto mume wamechukuliwa mateka? Nawezaje kukaa kula kuku? Kuwa na ufahamu mwanamke. Wewe ni mtu wa vita. Watu wa vita tunakula tukiwa tumesimama. Hatuli tukiwa tumekunja nne. Tunakula tukiwa tumesimama. Tunajifunga mkanda tumboni. Nyuma tunaweka begi limejaa kila kitu. Tunaenda vitani, mikono yetu imebeba silaha. Kazi yetu ni kumponda kichwa shetani.
Kwa sababu uchungu wangu haumhusu, wala hataweza kuubeba uchungu wangu. Kiatu changu nilichokivaa sio saizi ya kwake. Kwa hiyo kuna vitu nyamaza tu kimya, wala hamna namna ya kumwambia. Yaani wewe kila nikikuona tu unalia, unalia, yaani unalia. Uone basi siku nyingine hata unaomba tu kistaarabu. Hakujua ya kwamba viko vitu vinachukuliwa mateka, nipo kazini kuvirejesha vile vitu. Wanawake wanaojitambua ambao wanafuta historia mbaya, maisha yao si kama ya wanawake wengine. Maisha yao si kama ya wanawake wengine. Anajijua ya kwamba yupo kazini masaa 24 ndani ya siku 7. Hawezi akawa na muda wa kukaa kibarazani. Hawezi akawa na muda wa kwenda kwa rafiki. Hawezi akawa na muda tu wa kupoteza kwenda sinema. Huko kwetu tunasema leo ni fresh mind bwana. Twende sinema. Ninavyo vitu vinachukuliwa mateka. Siondoki kwenye nafasi yangu, nimekaa hapo. Na kwa sababu nimekaa hapo, ninayo mamlaka. Yaani ninapokuwa kwenye nafasi yangu, ninayo mamlaka ya kufuta historia yoyote mbaya iliyo upande wa mume wangu, iliyo kwa watoto wangu, iliyo kwenye ukoo wangu. Ninayo hiyo mamlaka kwa sababu niko kwenye kiti. Nimetoka kwenye familia yenye mitawa. Naweza nikakwambia mimi ni mtoto wa nyumba ndogo. Nilichukia hii historia. Sio kwamba nilipenda. Hatuchagui mahali pa kuzaliwa. Unajikuta huko duniani. Nilipopata ufahamu nikajijua mimi ni mtoto wa nyumba ndogo. Mama akavamia ndoa ya mtu. Ilinitesa moyoni. Na